Takriban wasichana 1000, mtazamaji, kutoka jamii ya Wamaasai walifuzu kwenye mafunzo ya kubaleghe na kukaribishwa katika kundi la wanawake wakiendeleza mila na desturi za Wamaasai bila kukeketwa. Ni sherehe ambazo zinafanywa kila mwaka katika jamii hiyo, lakini zinapinga ukeketwaji wa wasichana na badala yake kupokea tohara mbadala. Ilikuwa ni sherehe iliyojaa na mbwembwe za aina yake kama nilivyoshuhudia kwenye taarifa ifuatayo kutoka sehemu ya Rombo huko Oloituktuk katika kaunti ya Kajiado. Jamii ya Wamaasai iliandaa sherehe ya kufana kwa wasichana wake waliokuwa wakipokea mafunzo ya tohara mbadala ili kujifahamu wanapoingia kundi la wanawake katika jamii hiyo. Na kilele cha mafunzo ya wiki moja kilifana sana kwa sherehe hii iliyoandaliwa kwa ushirikiano na AMREF, shirika linalopiga vita tohara ya wanawake miongoni mwa jamii za wafugaji nchini.
Tunaona wana shida nyingi sana wakati wanapata watoto, kwa sababu wanapata complications, na hizo complications nazo zinafanya wengi wafe na watoto wao wafe.
Wakipokea baraka za wazee wa jamii ya Wamaasai sehemu ya kaunti ya Kajiado, wasichana hao sasa wameepuka kisu cha ngariba na badala yake kuchagua kuendelea na masomo yao ili kujikimu wao na familia zao katika maisha ya baadaye.
Nao wanawake wanajiuliza, kama sikeketwi nitakuwa mwanamke namna gani? Wasichana wanajiuliza hivyo hivyo, lakini kwa muda wamekuja kuona ya kwamba pia jamii ya kwamba wasichana wanaweza kuwa wanawake bila kukeketwa.
Katika jamii ya Wamaasai tayari kuna pingamizi kuhusiana na ukeketaji, ingawa mashirika kama vile AMREF yakisaidiwa na serikali yanaendelea kushirikiana na wazee wa jamii hizo ili kuwafikia lengo la kuzuia ukeketaji.
Hii ni kazi imechukua miaka 7, kwa hivyo si kazi tu ya siku moja, na tunashukuru Mungu ya kwamba jamii imeitikia. Hatungesema wameitikia kama wote, lakini kiwango kikubwa cha viongozi wa makanisa, wa siasa, wa jamii wameshikilia na wameshikilia tohara mbadala.
Tangu mwaka 2009 zaidi ya wasichana 7,000 wamejumuishwa kwenye tohara mbadala inayowapa nafasi ya kuendelea na masomo yao na kuzuia ndoa za mapema. Mwaka jana pekee zaidi ya wasichana 2,600 walipinga kukeketwa na kuchukua tohara mbadala. Pia zaidi ya vijana wa Kimorani 800, wakeketaji 85 na wazee 400 wa jamii ya Wamaasai wamejitokeza kupinga ukeketaji. Huku mafunzo ya tohara mbadala yakiendelea kutolewa kwa wanafunzi katika jamii hii ya Wamaasai, mafunzo hayo tayari ama matokeo yake yameanza kuonekana, kwani viwango vya tohara kwa kina dada vimeanza kuonekana vikishuka, huku juhudi zikiwekwa kuhakikisha kwamba vinaondolewa kabisa. Ali Manzu katika sehemu ya Oloituktuk, kaunti ya Kajiado.